Hapo kale mfalme wa jamii fulani alikuwa akimiliki fisi 10 wakubwa na wakali. Alikuwa akitumia fisi hao kutesa na kuua wafanyakazi wake wanaofanya makosa. Siku moja, moja ya mfanyakazi wake alimpa ushauri ambao haukuwa sahihi, ambao mfalme hakuupenda. Mfalme akaamuru mfanyakazi huyo atupwe kwenye banda la wale fisi wakali ili wamue. Yule kijakazi akamwambia mfalme huku akilia kwa uchungu, "Bwana wangu, nimekutumikia kwa miaka 10 na mshahara unaonipa ni kuniua kwa kunitupa kwa hawa fisi wakali. Tafadhali sana na kuomba unipe siku 10 kabla ya kunitupa kwa hawa fisi." Mfalme akakubaliana naye. Ndani ya hizo siku 10 alizopewa, yule kijakazi alienda kwa mlinzi anayewahudumia wale fisi na kumuomba awahudumie yeye kwa siku 10. Yule mlinzi wa wale fisi alisita, lakini mwishowe akakubali na kumwachia yule kijakazi awahudumie. Yule kijakazi akaanza kuwahudumia vizuri wale fisi kwa kuwalisha chakula kizuri, kusafisha banda, kuwasafisha na kuwa karibu nao kadiri alivyoweza. Na siku 10 zilivyoisha, mfalme akaamuru yule kijakazi atupwe kwa wale fisi kama adhabu yake ilivyokuwa hapo awali. Na alipotupwa wote walishangaa kuona wale fisi wakimramba miguu yule kijakazi. Mfalme akashangaa kwa alichokiona, maana sio kawaida kwa wale fisi wake wakali. Akauliza, nini kimetokea kwa fisi wangu? Yule kijakazi akajibu, "Bwana wangu, nimewatumikia vizuri hawa fisi kwa siku 10 tu na hawajasahau huduma yangu nzuri kwao. Lakini nimekutumikia wewe mfalme wangu kwa miaka 10 na umesahau mazuri yote kwa kosa moja tu." Mfalme akatambua kosa lake na akaamuru yule kijakazi aondolewe na kuwekwa huru. Ni nini funzo la kisa hiki? Ni ukweli ulio wazi kwamba watu wengi husahau haraka mambo mazuri ambayo wenzao wamewafanyia pale mtu anapokosea jambo moja tu. Usiharibu historia ya ndugu yako iliyogubikwa na mazuri mengi eti kwa sababu ya kosa moja tu ambalo ndugu yako amefanya. Tujifunze kusameheana. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Wote tuna mapungufu. Iwe kwenye ndoa, familia, hata sehemu zetu tunazojipatia mkate wetu wa kila siku. Tukumbuke kwamba kuvumiliana na kuchukuliana madhaifu yetu ni jambo la faraja na lenye kuleta tija. Share kisa hiki kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Ubarikiwe na Mungu aliyekuumba.